Uongozi wa klabu ya Young Africans inaelezwa kwamba wapo katika mazungumzo ya kupata saini ya winga raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mzaliwa wa 27 Julai mwaka 1997 ambaye kwa wakati huu ana umri wa miaka 28. Huyu si mwingine ni Glody Makabi Lilepo, nyota wa zamani wa klabu ya Al Hilal Omdurman, lakini pia ameshawahi kutumikia klabu ya AS Vita ya kwao Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kabla ya msimu uliopita kuitumikia klabu ya Kaizer Chiefs ya huko Afrika ya Kusini. Young Africans wapo kwenye mazungumzo na Lilepo kwa lengo la kupata saini yake, ikiwa tu ni kutokana na uhitaji wa klabu ya Young Africans katika hilo eneo la kuwa na kiungo mshambuliaji ambaye ana uwezo mzuri wa kutokea pembeni. Na kwa Glody Lilepo ni mmoja kati ya washambuliaji ambao wana ubora mkubwa hasa katika hilo eneo. Makabi Lilepo amekuwa ni mchezaji ambaye yupo kwenye lada za Young Africans sio tu msimu huu bali katika misimu ya nyuma pia. Uongozi wa Young Africans ulikuwa unafanya juu chini kwa lengo la kumpata licha ya kwamba ilikuwa ni ngumu. Hivyo basi kitu hichi kimefanya tena uongozi wa Young Africans kuweza kurudia tena kupeleka ofa katika klabu ya Kaizer Chiefs kuangalia jinsi gani ambavyo inaweza kuwa rahisi kwa upande wao kuweza kumpata nyota huyo mwenye umri wa miaka 28. Kwenye kikosi cha Young Africans kuna shida kubwa hasa katika upande wa natural winger, yule winga asilia. Tumeona msimu uliopita walimchukua Buba Jammeh akatokea katika klabu ya Benguela Wiliete ya huko nchini Angola, ambaye hakuwa na kiwango bora. Alikuwa ni mchezaji ambaye hakuwa sehemu ya kikosi cha kwanza, ups and downs nyingi, kitu ambacho kikaifanya Young Africans iweze kufeli katika upande wa kuwa na winga wenye ubora mkubwa hasa kutokea pembeni. Lakini pia wakati msimu unaanza walimsajili Celestin Ecua, nyota huyu raia wa Ivory Coast mwenye asili ya Chad, ambaye na yeye pia hakuwa na kiwango bora kwa msimu huu, kitu ambacho kikawafanya viongozi wa Young Africans kuweza kuingia sokoni na kumtoa kwa mkopo kumpeleka katika timu ya JS Kabylie ya huko nchini Algeria, ambako na huko hakuwa na kiwango bora, na baadaye akarejea Young Africans na Young Africans kuweza kumwacha moja kwa moja. Lakini pia majeraha ya Pacome Peodoh Zouzoua ambayo bado hayajafahamika atakuwa kwa kiasi gani na atamweka Pacome nje kwa muda gani, ndio chachu ambayo imewafanya Young Africans waweze kuhaha huku na huku wakitafuta saini za viungo washambuliaji wengine ambao wana ubora mkubwa, lakini pia wana uzoefu mkubwa na mashindano ya kimataifa, hasa mashindano ya ligi ya mabingwa ambako huko kwa msimu ujao Young Africans atakwenda kushiriki moja kwa moja. Ameshawahi kuitumikia klabu ya AS Vita Association Sportive de Club ya huko nchini kwao Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kabla ya kujiunga na klabu ya Al Hilal Omdurman ya huko nchini Sudani. Ndio maana umeona Young Africans ametafuta winga wa aina hiyo mwenye ubora mkubwa, lakini sio ubora tu, bali mwenye experience kwa maana ya uzoefu na mashindano ya kimataifa, ambako kwa msimu ujao Young Africans atakwenda kushiriki katika mashindano ya CAF Champions League mwaka 2026 2027. Makabi Lilepo ni mchezaji ambaye ana ubora mkubwa, kasi kwenye miguu yake, lakini pia namna ambavyo ana uwezo mzuri wa kukaa na mpira mguuni, ni dribbler mzuri, anafanya mikimbio, half spaces zipo katika miguu yake kwa asilimia kubwa, na hapo ndiko ubora ambao Makabi Lilepo amekuwa nao katika kikosi cha Kaizer Chiefs, lakini pia wakati akiwa na kikosi cha AS Vita, lakini pia Al Hilal Omdurman ya huko nchini Sudani. Licha ya kwamba kwa msimu uliopita akiwa na Kaizer Chiefs hakuwa na ubora mkubwa sana, pengine ni tension na ligi kubwa kama Afrika Kusini iliweza kuwa ni ngumu kwa upande wake, lakini ni miongoni mwa wachezaji wenye ubora mkubwa na wenye uzoefu wa soka la ndani na nje ya bara la Afrika, kwani ameshawahi kuitumikia klabu moja ambayo iko huko nchini Ufaransa katika ligi daraja la tatu, kitu ambacho kina confirm jinsi gani ambavyo amekuwa ana ubora mkubwa nyota huyo raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa maana ya Makabi Glody Lilepo, nyota ambaye Young Africans na uongozi mzima wako mezani kuanza kutafuta saini yake, jinsi gani ambavyo wanaweza Wakampata moja kwa moja. Tusubiri tuone kitu gani ambacho Young Africans watakifanya kwa msimu ujao, lakini kwa mujibu wa taarifa ni kwamba uongozi wa Young Africans sambamba na wadhamini wake kuna mzigo mzito ambao wameuweka kwa lengo la kusajili wachezaji wenye ubora mkubwa, lakini pia wachezaji ambao wanaweza wakaipeleka Young Africans katika nchi ya ahadi kwa msimu ujao. Jina langu ni Leopard John, nyuma ya kamera alikuwepo Bi Arafa Kaula ambaye amekuletea picha nzuri na ang'avu kwa siku ya leo, ambako tumeangazia juu ya Young Africans na kuhusishwa na mchezaji Makabi Glody Lilepo kutokea katika klabu ya Kaizer Chiefs ya huko nchini Afrika ya Kusini. Hadi wakati mwingine na kwa heri kwa sasa.